Mstari wa kwanza hadi wa 4.
1 to 4.
Kama Kiingereza iko tayari.
We read in Jesus' name. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right path for his name's sake. Even though I walk through the darkness valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Amen.
Amen. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuiongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde ya uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Neno la asubuhi ya leo,
The word of this morning,
Bwana ameona vema
the Lord saw is good.
tuzungumze kwa ajili la bonde la uvuli wa mauti.
We should speak about the value of the death.
Kwa dakika chache hizi
In just few minutes,
nitaenda kukumbusha tu mtumishi wa Mungu Daudi
I'm going to remind the servant of God
ambaye kweli ameishi muujiza wa Mungu,
that he lives in the miracle of God.
na hata Mwenyezi Mungu akafikia kiwango cha kumuita mtu kama moyo wangu.
Even it come, God called him
Kwa yote Bwana aliyomtendea,
in everything God did for him.
amefika kiwango anasema,
It come a time he spoke,
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
the Lord is my shepherd, I will never lack nothing.
Na kwa mstari wa 4 maandiko yanasema,
In verse 4, the Bible says,
naam nijapopita
even if I pass
katika bonde la uvuli wa mauti,
through the valley of death,
sitaogopa mabaya,
I will never fear evil,
maana Bwana yu pamoja nami.
because the Lord is with me.
Asubuhi ya leo mpendwa, nimekuja kutangazia,
In this morning, my brother, I came to declare it doesn't matter
haijalishi upite katika bonde ya aina ipi,
what kind of pasture you are passing through,
bonde ambayo inafanana kwako kama ni bonde ya kutulia kwako,
what kind of value you are passing through, you should not fear, because the Lord is with you.
usiogope, maana Bwana yu pamoja nao. Nikienda kwa aina ya uumbaji,
If I go in the word of creature,
tunapata bonde sehemu mbili.
we found value in two space.
Unapokuwa ukipanda mlima,
If you are climbing the mountain,
utakutana kuna sehemu ambapo umekwisha kuchoka, unakutana kama kuna bonde pale.
you will find yourself a space where you are tired and you find a value.
Na unapokuwa ukishuka mlima,
And when you are coming from the mountain, you will find the value.
utakutana pia kuna bonde. Bonde ni mahali ambapo
Value is a place
mtu anasema hapa sasa nimefika, nimetulia.
a person say, here now I have arrived.
Lakini napenda maandiko
But I love the way
yananiambia kama ni bonde ya uvuli wa mauti.
it said it's a value of death.
Amen, amen.
Amen.
Tunaposoma kitabu cha Mwanzo
When we read Genesis
mstari wa sura 26 mstari wa 18 unashuka pale ambapo kuna somo yetu ya mwaka huu.
26, 18 to go down, that's where there is our sermon of the year, this year.
Maandiko yananiambia kama Isaka alikuja kuchimba vile viziwa ambavyo baba yake walikuwa wamevitengeneza,
The word says that Isaac, he came to dig those pits what his father was preparing,
maana Wafilisti walikuwa wamevamia
because the Philistines have taken them and to cover them.
na kuvifunika. Na maandiko yananiambia kama walikuja kuchimba katika bonde Lile.
And the word says They came to dig in that value.
Kwa mtazamo wa Isaka,
In looking by Isaac,
alijua kama hii bonde ambayo ninachimba hemo
he knew that this value, what I'm digging, it's a value of peace.
ni bonde ya usalama. Na watumishi wake walipochimba kile kisima cha kwanza
And the servant, when they dig the first pit,
na ukapata maji ambayo yanabubujika,
and they found water, the word says that the shepherd of Gerar, they start fighting for it.
maandiko wananiambia kama wachungaji wa Gerari wakakipigania. Walipoanza kugombania ile kisima,
When they start fighting for it,
akasema kweli nimezania kama ni bonde ambapo nitatulia hapa,
that I was thinking that is a value what I'm going to relax.
chunga niwaachie.
Let me live for them.
Akakipanga jina ya Eseki.
And he named the name for Ezekiel.
Akachimba kingine cha pili katika bonde lile lile, akakipanga Sitna, wakakigombania tena.
He dig the second one in the same value, and he named Sitnah. And they fight for it again.
Lakini nimekuja kutangazia mpendwa, alipochimba ya tatu
That I came to declare, when he dig the third one,
akapata maji yanayobubujika tena, ikakipigania, akakipanga Rehoboti, maana Bwana ametupa nafasi tena.
and he found water, this one didn't fight for it. And he names Rehoboth. It means Lord have given us a space again.
Ndio maana asubuhi ya leo mpendwa,
That's why this morning, my beloved,
haijalishi unapita katika bonde ya uvuli ya aina gani,
it doesn't matter which kind of value you are passing through.
usiogope chochote.
Don't fear anything.
Daudi alipopambana na Goliati,
When David faced Goliath,
ilikuwa kwenye bonde juu ya mlima,
it came on the value in the mountain, but he came conqueror because the Lord was with him.
lakini alitoka mwenye ushindi, maana Bwana yu pamoja naye. Usiogope chochote mpendwa.
Don't fear anything, my beloved.
Unaona, kwa dunia ya leo wanadamu tu wa watu kusahau mapema sana.
In this world, human being will always forget easily.
Unaweza kutana kazi yako
You may find your job, it's a value of death.
ni bonde ya uvuli wa mauti, lakini unaacha ikutawale kubebe lote.
But you live to lead you.
Unapopata amani katika mambo unayokuwa nayo,
When you found peace
unamezwa na bonde ya uvuli wa mauti.
and you've been swallowed in the value of death.
Lakini asubuhi leo nakuja kutangazia mpendwa, haijalishi upite katika uvuli ya bonde ya mauti,
But this morning I came to declare, it doesn't matter. Even if you pass in the valley of death,
usiogope, maana Bwana yu pamoja nawe.
don't fear because the Lord is with you.
Yawezekana mwaka uliopita
It may look like last year,
umeonekana kama ni bonde ya uvuli wa mauti.
it was the valley of death.
Umefika kipindi ambapo hata waganga wanasema
It arrived, even the doctor saying, this one is disturbing us, he cannot be healed.
huyu anatusumbua hata pona, angehamishwa tu dunia.
He may pass away.
Lakini amini kama Bwana yu pamoja nawe.
But believe the Lord is with you.
Katika Warumi 8:31 maandiko yanasema Bwana akiwa upande wetu,
In Romans 9:31, the Bible says, if the Lord is on our side, who can be against us?
ni nani atakayekuwa juu yetu? Mpendwa, usiogope chochote, haijalishi nini inayotokea.
Don't fear anything. It doesn't matter which comes.
Hata Mwokozi wetu Yesu Kristo katika bonde ya Getsemani
Even our Lord Jesus Christ, in the valley of Gethsemane,
ilikuwa bonde ya uvuli wa mauti.
it was the valley of the dead.
Hata alipoona mateso makubwa
Even he saw a big suffering, and he asked the Lord if it was this cup to pass by.
akaomba Bwana amuondolee kile kikombe, lakini akaongezea, isiwe mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yako Bwana.
But he added, it may not be my will, but it must be your will.
Katika yote unayopitia mpendwa, inaonekana kama ni bonde ya uvuli wa mauti kwa maisha yako Bwana,
In everything you are facing, it may look in the value of death in your life.
tangaza mapenzi ya Mungu azidike.
Declare the will of God in your life.
Bwana kubariki kwa neno hili.
May God bless you in this way.
Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
May we celebrate our